Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mtazamaji wa Gangana Info Channel, ikiwa leo ni siku ya mwisho kabisa ya maonyesho ya Sabasaba, na hapa nipo na mwenyekiti wa TWCC Tanzania Women Chamber, ambao ni banda ambalo limetia fora, banda la mfano pengine kuliko mabanda yote katika maonyesho ya Sabasaba, na pia wameweza kuibuka na tuzo ya ushindi wa banda la pekee kuliko mabanda yote ya Sabasaba. Atajielezea furaha yake. Habari mwenyekiti?
Asante, nashukuru. Habari ni nzuri. Mimi ninaitwa Mercy Sila, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania. Kwa kweli tunajivunia siku ya leo, siku ya mwisho, tumepewa tuzo ya kuwa banda bora la kundi la wanawake wafanyabiashara, na sisi kama chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania, hakika tulikuwa tunaitegemea kwa sababu tulijiandaa vizuri. Tulijiandaa vizuri kwa kuwapa maelekezo wanawake wafanyabiashara, wanawake wazalishaji, wanawake wenye kutoa huduma, jinsi gani ya kuja kwenye maonyesho haya. Tuliwaandaa vyema, tukawapa maelekezo na wao wameyafuata, na walipokuja hapo walikuwa wanajiamini, walikuwa wanajua jinsi ya kujieleza, wamekuja wakijiandaa na vipeperushi na maelezo mazuri. Kwa kweli tumestahili kushinda. Lakini la pili ni kwamba sisi kama TWCC tunakusanya wanawake kutoka Tanzania nzima na wenzetu Zanzibar, na alafu pia kwenye kila sekta, kutokea kilimo, usindikaji, nguo na nani, sabuni, vipodozi, kusema huduma mbalimbali. Safari tumekuwa mpaka watu wanauza viwanda, wanatangaza viwanda. Kwa kweli sisi wenyewe tumeamini kwamba kweli tunastahili, na sisi hili ni kama mwanzo wa kujiandaa kwa mwaka ujao. Sasa nini maana ya ushindi huu? Ushindi huu ni kwamba moja, wanawake tuna uwezo mkubwa. Pili, wanawake wametutambua kwamba hakika tunafanya vitu vilivyo na mshiko, vitu ambavyo vinaaminika na vitu vyenye kustahili. Kwa hiyo kubwa sasa hivi ni kwamba wanawake hawa sasa tunawaandaa kuingia kwenye masoko makubwa. Tuna soko la Afrika Mashariki, tuna soko la kusini mwa Afrika, lakini sasa tuna soko la Afrika, soko huru la Afrika la biashara. Tunataka wanawake hao waingie, na kuingia maana yake nini? Lazima tuwe na uzalishaji mkubwa. Ukipata oda, wanawake kikundi kile, watu wanaofanya wanaingia kwa pamoja, tunatoa tunapeleka kwenye soko hilo, tunalikidhi soko ambalo litakuja. Oda zozote tunaweza tukazitimiza. Kwa hiyo tunawaandaa wanawake hao.
Okay, umesema kwa Tanzania nzima na mara nyingi mmefanyia Dar es Salaam. Je, huko mkoani mmefanya kitu kama
Kwa kweli tunafanya. Januari tulikuwa kule Zanzibar. Mwezi Machi kwenye siku za ile wiki ya wanawake tulifanya tena Dar es Salaam pale Mnazi Mmoja. Safari hii tumefanya hapa Dar es Salaam kwenye maonyesho ya Sabasaba. Mwezi wa 8 tunaenda Nane Nane Mbeya, na tutakuwa tunahamasisha hata kule kote kwenye Nane Nane maonyesho kwenye mikoa ile, wanawake pia wa TWCC wanashiriki.
labda kwa mwanamke ambaye ana biashara yake ama ana kitu chake cha kutengeneza hapa ambapo wanataka kuungana na nyinyi, utaratibu gani anafuata?
Taratibu ni rahisi sana, kuna fomu tu unajaza na unajaza tu maelezo yako ili tuone kwamba kweli wewe ni mfanyabiashara. Lakini pili, kama mtu unaingia kama binafsi, shilingi 50,000 ni kuingia, alafu kila mwaka unatoa tu shilingi 25,000. Kwa hiyo wala kwa kweli haichukui nani yoyote, sio kitu kigumu. Na tunamkaribisha hata yule ambaye hajarasimisha biashara yake. Hata kama hujapata jina, hujapata, wewe ingia huko ndo sasa ukiingia sisi tunakuelekeza jinsi ya kupata jina la biashara, jinsi la kuanzisha biashara. Kwa hiyo tunawataka hata wale ambao hawajaona kabisa hata biashara iliyotambulika, ili tunawaongoza sasa katika njia nzima. Tunasema mentoring, tunamuongoza ili aweze kukua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikupe surprise moja. Juzi wakati nafanya coverage ya banda lenu, nikawa nimefanya habari moja ya mama mmoja anauza ubuyu wa wanaume. Unajua wanaume wengi hawapendi kutumia rangi. Sasa yule mama amekuja na idea ya ubuyu wa wanaume ambao hauna rangi. Sasa leo nimekutana na yule mama ameniambia nimeweza kufanya hii habari nikaipeleka. Basi alipata wateja wengi sana. Wanaume wanakuja kuuliza,
Ana niche yake, ana eneo lake la biashara. Ukijikalisha vizuri utapata. Ndio sasa huo ubuyu wa wanaume, lakini kuna mwingine yeye anasema chachandu au achari ya dagaa. Wewe umeiona wapi? Lakini watu wamepatikia, watu wamenunua. Kila mtu anataka kwenda kutest hivi chachandu ya nani ya dagaa. Dagaa si tunajua tunavyolifanya, tunavyolipika. Kwa hiyo tumewafundisha lazima utokezee na kitu ambacho kiko tofauti, unique, ili uweze kuvutia. Na hilo ni soko zuri sana.
Ndani ya banda hili hapo nimeona senene ya kiume na senene ya kike wanapatikana huko ndani ya banda la TWCC.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui, mimi napenda sana senene lakini nilikuwa sijajua, ila nimeonyeshwa. Kila mwaka yule nani yule ndugu yetu anakuja. Lakini hiyo siri ya kuniambia wanaume senene na mpaka nikamuuliza wapi watamu, akanipa jibu. Na aliponipa jibu ndo nikanunua zaidi.
Basi shukrani sana.
Amina, nashukuru sana. Haya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.